Ukijifanya kwenda peke yako umepigwa. Huo ndio uzoefu wangu. Hizi pesa zikishaingia kila mmoja anachanganyikiwa. Kila mmoja anaanza sauti yake. Alikuwa anasalimia, hasalimii. Ukiona amepotea kusalimia, atakapokuja kusalimia ameshapigwa. Wewe ndugu zanguni, ni jukumu la sisi viongozi kuandaa umma kwenye jambo kubwa kama hili. Ukiona jambo hili limeshaiva, manake wako watu walioteseka. Sio kwamba mkishapata hizi hela atokee mtu tena asema, oh, mimi ndo nilikuwa. Uongo, huyo ni tapeli kama matapeli wengine. Asije akatokea mtu miongoni mwenu akasema mimi, huyo mwongo. Serikali hii ina mipango, serikali hii ina macho, serikali hii ina vyombo, serikali hii ina muundo. Katikati aweze akapita mtu akapenya akawa yeye na mfumo huko nje ya serikali. Hakuna. Kwa hiyo msisitizo wangu, wazee wangu, wakina mama, vijana, wale wafaidika wakipata mizigo hii kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan, kanisani, msikitini, baadaye pangeni mipango ya kutoka hapo mlipo kwenda mbele. Naomba kwenye uchumi unaohusu uchumi wetu, sisi tuwe washiriki, tubadilike wazee wangu, tutengeneze nyumba zetu vizuri. Wahudumu, manesi na watatamani waishi kwenye nyumba zetu, lakini wasiishi hapa kama wako jela. Hawa ni wafanyakazi, wana mishahara yao na watatupa kipato. Magamu wapi bure zile nyumba? Wataongeza mzunguko wa fedha kwenye jamii yetu. Ni wasihi kwenye jambo hili, tusiwe watazamaji, sisi wenyewe tuwe wa kwanza kufaidika. Tusipochukua fursa hii, watachukua wageni. Nchi yetu mtu anaweza kaishi mahala popote. Ni mbaya sana kama we mwenyewe unakuwa mwangaliaji. Tujifunze kwenye mikoa ya wenzetu. Kwa hiyo katika uwekezaji tuangalie kuangalia tunawekeza nini. Kwa hiyo nimetangaza fursa nyingine. Inawezekana kabisa hii upande wa pili unapokea fedha zile za EPZ, lakini ukafikiria kitu kizuri cha kuwekeza. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Hey! Tayari Mwenyezi Mungu ameshatuwezesha. Ndio maeneo ya kufikiria kuwekeza. Tunahitaji kuwa na migahawa hapa ya kutosha ya kisasa. Tuweke huko maduka ya kuwahudumia wagonjwa. Manake hapa sio wafanyakazi tu, wagonjwa na wenyewe ndio kwa eneo lao la maisha. Wauguzi sio hawa wanayosema hawa ambao wanalipwa nani manesi sio nani. Wale wanakuja kuhudumia wagonjwa watatamani kupata huduma hapa Mwengemshindo.